Kwa jina naitwa Abdalla Salim. Kitu cha kwanza mimi sioni kama maandamano na usaidizi wote kwenye serikali ya Kenya. Kwa ajili sasa, kama huyu bro hapa ni investor, yajenga hapa mtaani, ana ajiri vijana wengi sana kwenye mtaa, sawa. Sasa baada tuseme mfano maandamano yatokee kwenye jumba lake lile, tumchomee, tumfanyie nini, wale vijana kitu cha kwanza ni wanaenda wapi? Pili, huyu bwana akakosa nini? Wewe utaandamana vipi uguse mali ya mtu? Ndio maana sisi twakwambia hivi, at least kama tuseme in Kenya maandamano ni kitu ambacho kwani atakana iondolewe kwenye sheria, kwa ajili yule ambaye yoitisha maandamano ni kichwa kibovu, na wale wanaandamana nao pia ni vichwa vibovu. Kwa ajili wewe mkiandamana, mnajua ni hasara ngapi ambayo mnaweka. Kwa nini yeye Raila Odinga yeye asitoke yeye Kalonzo Musyoka, Martha Karua waende direct to president office, sawa, wampe zile petition zao, ama bwana sisi tuona hiki na hiki na hiki na hiki na hiki hakija kuwa chatekana kiwe. Lini tulimwona akitoka Karen na mguu kwake akapanda matatu, sawa, akasikiza wale wa Kenya, sio mbaya, lakini sasa uliposikiza wale wa Kenya, wewe enda mjini alafu enda sema maandamano, wewe niambie, expressway ni barabara ambayo kwa inalipwa, sawa. Leo mmekwenda ile barabara mmevandalized kwa takana bilioni 28 hivi sasa hatujui na kijichapati kimoja hapa enda kunywa chai, sawa. Hafa bilioni inapatikana wapi tarehe 28? Alafu sisi watu wa Mombasa kwanza tufai kusupport ODM kabisa. Kwenye entire life Mombasa imepiga ODM 99.9%. Hata sasa hii kaangaliwa bunge Mombasa ni wangapi wa ODM? Kipi tumepata kutoka kwa Raila? Kelele, vitu vingi, mambo mengi. Mi nakwambia hivyo, wampe Ruto. Ruto hana ndoto mbaya kwa Kenya, lakini wampe muda. Mpeni mtu muda. Wewe unza bibi leo leo atakazee sasa hivi, kwani nkisigi hicho? Umenielewa bwana? Wewe angalia kama upande wa finance bill, upande wa housing nini na nini. Kusema la kweli, sisi ambaye tuishi room moja moja huko ndo tunajua maana ya nyumba ni nini, sawa. Hivi sasa matarehe zaenda hivi, ujue hivyo tutajabishiwa pale sasa hivi, kazi hakuna ndugu yangu. Lakini once mimi nimelipia ile apartment polepole, na kile kitu ambacho nakifanya mimi leo sikifanyi kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili ya hawa. Umenielewa? So ile kitu ambayo twasema Ruto hana ndoto mbaya. Si tunataka Kenya moja, tunataka kuwe na undugu, tunataka kuwe na opposition. Raila Odinga asilazimishe kutaka kuungana na huyu jamaa apotezwe kama vile Uhuru Kenyatta alivyompoteza akaiba pesa pamoja. Ushanielewa? Yeye ana lazima hiyo ataka kuingia kwenye serikali. Sisi hatumtaki kwenye serikali, twamtaka awe opposition. Tena opposition sio wa kurusha mawe, opposition wa kuongea dhiki zetu, edha bungeni, edha ofisini kwa Ruto, edha nyumbani amfatie. Ushanielewa? Lakini wewe opposition leader alafu mabomoa opposition leader huyo ina gani? Lakini mtu mzee mpaka leo hujakubali wewe ni deadbeat. Ushanielewa? So sisi ile kitu ambacho tunataka sisi tunataka tufanye shughuli zetu, tuna dhiki kwa amani. Hatutaki mawe, hatutaki yoyote yule, hata mwenye duka pia karatasi yake moja itolewe. Tunataka sisi Ruto apate muda, sawa, afanye.